Mnataka kuniua hapa, si ndio? Mnataka kuniua, si ndio?
Nani akuue?
Mnataka kuniua, eh? Mnataka kuniua?
Tumekusaidia sasa ndio unaruka.
Nini mmenisaidia na nini? Mnataka kuniua, si ndio?
Huko mlimani na pasta tumeenda kufanya maombi juu yako Jayden. Na sijui hiyo ni uchinga gani umeenda kufanya eti unaenda hospitali.
Huyu.
Ati ya big Huyu mama alikuwa anataka itwe yake.
Enda. Mama nani?
Fungua akili zao Bwana, wacha wakarejeshe chochote na ambacho si cha kwao katika jina la Yesu. Imidiwa ye Bwana, tukuka, kwa maana unastahili, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Amen.
Hello watongo nguvu, watongo wa power, mambo vipi? Natumai mko fresh tena zaidi. Kwa mara nyingine tena zaidi wananiita mfalme kama kawaida, kama kawa niko hapa ni kwa sababu ya kurekebisha, kuelimisha na kuburudisha, na siku zote wananiita PA of Entertainment na Minister of Entertainment amasalimia, na make sure umesubscribe hapa hivi Home of Ideas, hili tuweze kupata ni yapi ambayo yanajiri. Director wangu anasema ni kujiri, ni kujiri, ni kujiri yanayojiri. So guys, wale ambao ni new subscribers ama new viewers, make sure umesubscribe, umehit your button, na wale ambao ni returning viewer, make sure umeshare this video na mambo yanakuwa fresh na zaidi. So guys, mlikuwa mnasema nisianze kesi na niwachie njiani. So mimi kesi ya naitwa nani? Monica from Italy. Niko hapa ni kwa sababu ya kuifuatilia tuweze ku make sure amerudishiwa mali yake. Simuliona vile nani alifanywa ule J. Aliuawa, alipewa adhabu pale hivyo umwe na tumbo, na ule mwingine aendelee kusema ukweli. So leo siko na Pastor Steve, niko peke yangu. Pastor Steve ameenda ni kwa sababu ya maombi. He is there praying for some people, some things. So hapa niko na Monica hapa. Monica, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko salama? Kabisa kabisa.
Si sana.
Bado umekasirika?
Yeah.
Umefura?
Sana.
Umejaa ngori. Usijali, mambo itarekebishwa. Anaitwa nani? Kuja Naomi. Naomi njoo. Kuja tu usimame hapa kando yangu. Leo ni mimi niko hapa, pastor yuko. Habari yako?
Nzuri.
Uko salama?
Niko salama.
Sasa una feel aje brother yako ni culprit?
Na feel tu vibaya but inabidi tu tumemsaidia bado hata kama amekosea.
Hata kama una feel vibaya lakini tumsaidie tu.
Tumsaidie tu, akishasaidika ndio tujue the way forward.
Sasa wewe unaona vile mnaenda kupoteza msichana mzuri ambaye angekuwa sister in law.
Tutajua tu vile itakuwa, wacha kwanza tumsaidie je.
Msaidie kwanza, si ndio? Okay, ni sawa sawa guys, tunataka tuingie pale kwa ile nyumba tuone kama kuna vita hapo ama hakuna vita. So director, nikipigwa mashati, make sure mna rekodi vizuri tupate evidence. Haya, mimi ndo nawatangulia. Sio ndo naenda kuitisha mali ama ni brother, huyu ni brother yake, si ndio?
Tupeleke kwa brother.
Tupeleke kwa brother yako. So guys, tukiendelea kuingia make sure umesubscribe, umehit hiyo button na mambo yanakuwa fresh na zaidi. Sasa nawapenda kila siku. Che tuiname hivi ni kama tunaenda kwa mganga. Hebu knock na hapa hivi. Knock. Kana kwenu ni kwa brother yako.
Karibu.
Kweli hata hawezi kuja watufungulie mlango. What kind of creatures is this?
Karibuni.
Tumetukaribisha tukae.
Ulikuwa unataka kusimama.
Habari zenu?
Salama.
Mko salama? Naweza wasalimia? Muumi wa tumbo. Your stomach is paining. Eh?
Bado anaumwa.
Bado anaumwa. Si inafaa hivyo. Nani Naomi na Kaini hata hapa kama si kwangu nawakaribisha. Hapa chair. Kaa tu, kaa hapa. Ndio tuweze kupelekana vizuri. Ambaye unaitwa huyu msichana anaitwa nani? Unaitwa Marian ama unaitwa Mary?
Mary.
Mary. Sasa wewe mtu akikuuliza swali, si mturahisishie kazi. Unaona ule amewacha kazi yake. Huyu yani hajaipumzika, weeks zinaisha nafaa arudi. Nyinyi mko hapa mnatusumbua tu, si mtupatie tu documents sisi tuende by the way.
Si mutibu kwanza. Documents hadi mimi sina.
Tumtibu aje? Si alete hizo vitu ndio arudi normal. Akileta hizo vitu ndio atarudi normal. Je, leta hizo vitu zangu, nipe documents zangu ndio urudi normal ukitaka amani.
Hiyo ndo kenye naweza sema.
Hizo document hata sijui pale ziko. Mimi sijui mambo na document.
Ziko wapi by the way?
Na kwa si ile time ulikuwa unasema ukweli, ulisema sijui alisema ni mamake ako nazo ama nani?
Eh, hiyo time, hiyo siku mkisema mam ndio ako na nyi bana, nyi mi nataka documents zangu by the way.
Sasa hiyo inahusiana aje na Jeff?
Nishavumilia kutosha Jay. Kama unataka peace, rudisha property zangu.
Acha nisimame hapa. Ndio, wacha nipite hapa nisimame hapa ndio mpige tuone kama mtanipiga.
Nataka property zangu mimi. Hiyo tu ndo kenye nataka.
Eh.
Mi sina haja na wewe by the way. Sina haja na hiyo relationship yenyu. Kenye nataka ni nataka property zangu.
Utakuwaje na haja nayo? Kwani inakuhusu? Hiyo haikuhusu, siwezi kuwa haja nayo. Sawa sis.
Aki mtanipea leo hii. Leo hii mnaenda kunipea. Hebu ongea na brother yako.
Jamani, kitu nataka kwanza ni Jay asaidiwe na
Hata wacha kumwongelesha polepole. Mwambie nipe vitu zangu.
unajua anaumwa hata hawezi elewa kwa
Aumwe kabisa, wacha
Sasa kwanza nafaa
sasa.
aumwe.
asaidiwe kwanza.
Ati Jay
Hai.
Unajua tangu ile siku amekuwa akiumia.
asaidike kwanza ndio tujue ni nini inaendelea.
Amekuwa akiumia na mko na pesa, si mko na pesa, si mpeleke hosi, mpeleke penye mlienda huko kwa waganga.
Sio kitu inaweza kuwa treated kwa usi.
Ai, hizo ni shauri zenyu. Mi nataka pesa yangu.
Mshaenda mmeenda hosi ikashindikana.
Yeah, hakuna, ikakataa kabisa.
Ikakataa kabisa.
Sasa unacheka, is it something to laugh?
So mlikimbia kwenda hospitali. Si mngeenda hapo kwa waganga wale wenye mlisema. Si mngeenda huko.
Eh, hapo ndo solution iko, si hosi.
Mwezi mngeenda huko.
Mnarudi kwa waganga penye mlienda kunipeleka na mtoto wangu.
Si mngeenda huko.
Eh,
Mbona hamkuenda huko? Eh?
hapo ndo mnafaa mrudi. Na mimi mnipe documents zangu by the way. Hakuna kenye nawaambia ati mrudi. Pambane na hali yenyu, mi nataka property zangu leo hii. Jay.
Rudisha Jay vizuri, mrudishe Jay vizuri kwanza.
Mimi nimrudishe kwani mimi ndo nilimweka hivyo?
Basi hata wewe sahau mambo na documents, hai pia utanikelelesha pia wewe.
Hey, hey, hey.
Ai.
Mi hata sitaki kujua kama ni mgonjwa ama si mgonjwa, mtanipea
Ah.
Eh, wacha kujifanya wewe ni mgonjwa bwana.
Haya.
kweli ya kabisa.
Hebu ongea.
Chaneni na yeye.
Eh? Ati unasema nini?
Mnitibu tu nipone, hata mimi nataka.
Hakuna mwenye atakutibu, tupe vitu zangu, mi nataka kwenda.
Nimfanyie favor juu anaumia.
Favor gani? Favor gani? Siendi.
Ndio mpate documents.
Nyinyi mlikula pesa zangu, si mnipe pesa zangu narudi normal.
Ndio mpate documents.
Basi ati
Nisaidie tu nipone alafu.
Yeah, ndio mpate documents.
hai, uongo, uongo.
Juu sasa mtu mwenyewe kaa ni mgonjwa atakupea je documents?
Mtanipea leo. Mi sitaki kujua kama ni mgonjwa.
So
Si atakufa basi alafu atakufa na hizo documents.
Wacha akufe, lakini wewe ndo utanipea.
ilikuwa ngoja.
Akikufa wewe ndo unanipea property zangu wewe.
Ngoja
Juu mlikuwa mnakula na
Sawa basi.
Monica ngoja.
yeye.
So mlikuwa mnangoja adhibiwe ndio mlete documents. Wewe unasikia kweli hiyo kitu anasema msichana?
Eti mumeenda kutafuta usaidizi. Eh?
Unauliza swali.
Tulikuwa tunaenda kutafuta usaidizi, tulikuwa tumeenda hosi atibiwe, hajapata nini?
Hospitali gani hiyo?
Hajapata matibabu yoyote.
Mimi nimetoka huko mlimani na pasta, tumeenda kufanya maombi juu yako Jayden.
Dawa hazifanyi kazi.
Eh. Na sijui hiyo ni ujinga gani umeenda kufanya eti unaenda hospitali. Mimi mwenyewe nimeng'ang'ana, nimeharibu pesa zangu juu ya ujinga we ulifanya. Eh, Jayden,
Pole.
Pole itatusaidia na nini?
unataka aje? Pole inasaidia na nini after umeharibu vitu za watu?
Pole itanirudisha pesa zangu.
Mnitibu tu kwanza nipone.
Nani akutibu? Sasa ndio ulikuwa unakula pesa zangu,
Hapana, nataka kwanza nitakutibu ndio uendelee na hiyo
Wewe naye
mlikuwa mnatumia pesa zangu.
ujinga.
muongeleshe polepole.
We hebu nyamaza, nyamaza kwanza.
Pole pole gani?
We ndio sababu Jayden ako hivi juu mlikula pesa ya wenyewe na yeye.
Muongeleshe polepole Jane. Mi ndio sababu nini?
Eh?
Mnitibu tu kwanza msikuwa.
Nyamaza pia wewe uniongeleshe polepole.
Tafadhali Jayden, ukipona nataka uniambie hiyo pesa mlikula na nani na iko wapi?
Niko mimi nasikia tu kukupiga kofi mimi.
Sawa sawa. Nataka nipigie huyo Pastor Steve akusaidie.
Alikuwa amekuagiza hivyo?
Eh.
Right, ni sawa.
Tumetoka mlimani tumeomba, naamini tu Mungu atamsaidia na arekebishe hii tabia yake.
Wewe nadhani huyu anaweza rekebisha tabia?
Kwa ile siku mlienda mlimani.
Huyu brother yako.
Wewe naye acha na wewe kuleta kelele ya mdomo.
Kwanza huyu wewe ndio umefanya hata akakuwa hivi.
Utafanya
Wewe
Na mambo na
so
ndio ulikuwa
bibi hata sitaki kusikia. After nimefanya hiyo kazi yote nataka aende.
mambo ya bibi, kwani utamuoa? Utamuoa, utaoleka na yeye.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mambo ya
Mnitibu tu
Mambo na
bibi.
nipone, na bibi yangu mnitibu kwanza.
bibi no.
bibi my foot.
Mambo na bibi, bibi ni nani?
Bibi my foot.
Hakuna.
Huyu sasa ndio mtu unaita bibi huyu.
Hata nashangaa.
Ehe, ulikuwa unakaita nani?
Huyu mwenye anajua uchawi huyu.
Ulikuwa unakaita big mama like you, wife yake.
Kwenda huko wewe.
Ati ya big?
Kwenda.
Huyu mama alikuwa anakaitwa yeye ndio bibi yake.
Mama nani?
Kwani ni mama yako?
Wewe. Wewe hata ana adabu.
Mbona?
Mimi naweza kakuchapa saa hii wewe wewe.
Achana na bibi. Wewe utafanya nyamaza. Nasikia vibaya.
Mimi ni sister yako mkubwa na niko na right
Ai.
Wewe msiniumizie ndugu yangu tafadhali.
kwenda. Hata by the way,
Hebu muache hiyo vita.
Cut, cut.
Mtaniumizia ndugu yangu jamani.
huyu ndamnyorosha saa hii mpaka utashangaa.
Ah, utanyorosha na nini?
Wewe ndakunyorosha saa hii.
Eish.
Cut.
Wewe kaa chini utulie.
Mshakula pesa zangu, mmetumia pesa zangu vibaya, alafu saa hii unaongea shit.
Mimi ndo nilikwambia utoe do, mimi ndo nilikwambia utoe pesa.
We, hey, wewe mnanipea hizo property zangu leo, sitaki kujua.
Nilikuwa hapo na wewe. Ulitoa pesa ukisikia poa. So achana na mimi.
Mnanipea. Nimekushika. Bado sijakushika, nitakushika vizuri.
Utanifanyia nini wewe? Kaa chini.
Wewe nitakushika wewe.
Ah.
Ni sawa basi kaa.
Sawa.
We.
Sasa wewe ananiletea hasira zake hapa.
Nimekasirika.
Nakuletea hasira zangu as long as nataka pesa zangu by the way, nimekasirika.
Ai.
Munipe hizo documents zangu.
Leo hebu piga tena na huyu.
Hey.
Tafadhali, aki tupigie huyu pastor asaidie huyu ndugu yangu.
Utampigia ama nimpigie?
Mpigie, mpigie tafadhali.
Mimi
We
Msaidie.
nataka property zangu leo. Mary wewe.
Utanifanya?
ni hatari.
Leo. Msiponipea hizo vitu zangu leo, wewe ndo utakuwa ka Jay sasa.
After all siwezi kuwa kaji.
Haya tutaona.
Tutangoja.
Lakini mtanipea.
Na bado mna complain kuhusu Jay na bado ni mgonjwa. So mungoje hata asaidike.
Wacha aendelee kukuwa mgonjwa huyu nyang'au ndo amekula vitu zangu, huyu ndo amekula mali yangu.
Hapana, mtulie, ndugu yangu anaumia
Hello.
Ah, wacha umie kabisa, mimi sitaki
jamani.
Hello.
kujua.
Hello.
Yes, Pastor Steve.
Eh,
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Uko salama?
Kwa salama nashukuru.
Najua nimekupigia kwa masaa sikufai kupigia simu.
Niko kwa mlima bado sijatoka tu.
Oh, but sasa niko hapa kwa sababu ya ile kesi ya Jayden na hapa sister yake ako hapa alisema mlimalizana na yeye mlimalizana.
Eh, eh, eh.
Na sasa sijui utatuelekeza aje ndio tuweze kujua documents ziko wapi, sijui utafanya aje.
Okay, documents wanasema watatoa ama watoi, huyo nani anasema aje?
Huyu msichana nasikia anazua hapa anasema wapi, labda bwana yake afunguliwe ndio wafikirie kupeana.
Tukufu, kwani tunamuuliza kama tuna negotiate ama ni anafanya chenye Mungu anasema?
Nimeshindwa.
Wewe pastor anauliza tuna negotiate ama unasema vile Mungu anasema?
Mwambie atibu Jayden kwanza.
Nasikia vile anasema
Ah,
atitibu kwanza. Sasa sijui utafanya aje.
kiburi haijamshuka.
Bado hajashuka hapa, ako na kiburi. Usikia ati sijui alienda kwa daktari wa gani.
Nilijua tu alikuwa kwa madaktari lakini haina shida.
Eh,
Okay, huyo Jayden ako wapi?
Jayden yako hapa.
Eh,
Eh,
ni sawa sawa, si ako wapi huyo sister yake?
sister yake ndio huyo.
Sienda amwekelee tu mkono kwa tumbo.
Alafu
Nataka tu nimuombe
eh,
na utatafuta umwambie atafute tu maji glass moja aweke kachumvi tu kidogo akunywe tukimaliza kuomba.
oh, akunywe. Oh, sawa, ndio hiyo namwekelea.
Eh,
Mkono eh.
so tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu ya Jayden. Wewe ni Mungu mwaminifu, ni Mungu usiyeshindwa. Imidiwa tukuka. Asante Bwana kwa sababu unaenda kumfungua na kumweka huru tena. Ninamwombea Bwana ukamtende wema na ukamuinue. Ni asante Ebeneza kwa maana unamtenda wema mara tena katika jina la Yesu. Fungua akili zao Bwana, wacha wakarejeshe chochote na ambacho si cha kwao katika jina la Yesu. Imidiwa ye Bwana, tukuka, kwa maana unastahili, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Amen.
Amen. Hebu mpe hiyo, kama mmeweka hiyo maji mpeni.
Oh, maji kuiweka kwa kikombe ya chumvi.
Kikombe tu ka glass moja tu na kachumvi kadogo tu.
Sawa. Haya, na sasa basi upo utakuwa mbali na simu, nitakupigia baadaye nikuulize tunaendelea kufanya aje kama kuna kitu ambayo itatokea.
Ni sawa, ni sawa, utaniambia kama ameamka.
Sawa basi.
Haya.
Asante. Sasa una feel aje kijana wa kutupa maji, mwekee maji. Mwekee maji. Hujaambiwa wewe. Mwenye ameambiwa ni sister yake si wewe. Unataka kuharibu tena arudi huko.
Tunamuonyesha maji utajuaje maji paliko kwangu.
Wewe ndio unafanya vitu hapa, unadhani unataka property zangu nitapewa.
Wewe nawe nyamaza pia wewe. Ai. Kwa mpole. Mtu hupati kitu chochote.
Kuna mpole nitakuwa. Unataka kuharibu vitu hapa na washaomba.
Eh?
Ukaje bro?
Nyinyi mnataka kuniua hapa, si ndio? Mnataka kuniua, si ndio?
Hey.
Nani akuue?
Mnataka kuniua eh?
Oh,
We.
Mnataka kuniua?
tumekusaidia sasa ndio unaruka.
Nini mmenisaidia na nini? Mnataka kuniua, si ndio? Wewe mnanirekodi hapa nini? Ndio mnakuja kuharibu hapa mambo, si ndio?
Kijana, kuja kuja kaa hapa.
Niache, mnataka kuniua.
Ngoja.
Jayden.
Ngoja.
Wewe.
Mniache eh? Mnafanya unaniosha kama mtoto hapa.
Tumekusaidia umeanza vita.
Mnafanya unaniosha kama mtoto
We.
Umekuwa saa hii umelala kama nini hapa?
ananibadilisha nini wewe? Nyamaza, kulala kama nini?
Wananibadilisha manguo kama mtoto aje? Mnanichukulia aje? Wewe hata wewe sister yangu nini? Nini acha kunitaita te?
Kumbe hii mlima nimeenda
Wacha kujifanya hapa.
Nini ndio wewe acha
bure.
Wacha
mlikuwa
Wewe achana na
kujifanya, mimi nataka
mnaniroga, si ndio?
yeye.
Mnataka kuniua, si ndio?
property zangu. Unaona unajifanya kwenda huko.
Unataka kuniua.
Kumbe nimeenda kuomba tu kazi ya bure.
Na nyinyi watu wa kamera mnaonyesha ndio umekuja hapa kuharibu mambo, si ndio? Kazi ya bure ni niache wewe.
Jayden, kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa.
Niache. Niache.
Kaa hapa Jayden.
Wewe sio sister yangu. Niache.
Mimi ni sister yako.
Wewe sio sister yangu, sister yangu nini?
Ngoja si usikie vile sister yako anakuambia ni nini?
Nini?
Jayden.
Mnataka kuniua, si ndio?
Kukuua na nani?
Hiyo mnataka kuniua, si ndio?
Kijana ako na kiburi, director.
Kukuua na nani?
Ushasaidiwa alafu sasa unaruka kama
Kusaidiwa nini nini?
Nimekusaidia,
kwenda huko.
Wewe
Wewe unataka unaona tu akiua mtu kusaidia.
nimefungua hivyo vyote, nimeuza vitu zangu za nyumba nikusaidie.
Umesaidiwa hapa.
Kusaidiwa ni kuua mtu.
Huyo Pastor Steve mwenye ulikuwa unadharau si ndiye amekusaidia
We nyamaza.
Kusaidiwa ni kuua mtu, si ndio?
sasa nini? Ulikuwa unamdharau.
Kusaidiwa ni kuua mtu.
Wewe uambie bwana yako kweli.
Mbona huyu bibi yako hajakusaidia
We nyamaza na yeye.
Ambia bwana yako kweli.
ukiwa kwa nyumba?
Wanafanya wananibadilisha nguo kama mtoto hiyo ni ati pasta.
Mtu ametoka kupona saizi na bado mnamletanisha juu nyamaza.
Amepona my foot. Tumwambie ukweli.
Mimi hata ukweli vitu gani?
Mwambie ukweli ya nini?
Jayden, umepona,
Ukweli gani?
Nani
Hakuna
umenirukia sasa.
amekuponya?
kupona, kupona nini?
Huyo Pastor Steve ndiye amemsaidia.
Hiyo ni kuniua, si walikuwa wanataka kuniua, si ndio?
Nyinyi ndio
Pastor Steve ndiye amemsaidia.
Kunisaidia na mnataka kuniua.
na sienda alimweka kwa that situation.
Ulikuwa unakaa, ulikuwa unashika shika tu hapo ukilialia.
Nyinyi ndio mliweka kwa hiyo situation, si ndio?
Ona,
Si mliweka kwa hiyo
Ulikuwa
no,
situation, si ndio?
unalialia.
nataka upeane pesa za wenyewe sasa.
Hakuna pesa gani?
Nimefanya ile kazi nilikuwa naweza after pastor kunielekeza.
Nini wanataka kuniua nipeane pesa gani?
Pesa ya wenye huyu mama yenye ulikula ya Italy.
Mnataka kuniua, si ndio?
Wewe Jay, wacha kujifanya, wacha kujifanya.
Mnataka kuniua, si ndio? Hakuna kujifanya.
Wacha kujifanya.
Jayden,
Mimi nataka property zangu.
Yeah, Morris.
ndugu yangu, nataka upeane mali za wenyewe leo leo.
Ah, hebu nikuulize swali wewe. Eh? Hadi unachemuka, hadi una sweat. Eh?
After amepona.
After umepona, si
Ni
Watu wanataka
ndio?
venye ni hiyo pain
kuniua ni
Ngoja nakuuliza swali hivi, ngoja.
yenye amekuwa akigo through, that's why mtu hata ana behave hivyo.
Wewe, document ulisema sijui mama yenu ndiye ako nazo, sijui atafanya nini. Hizo document ziko wapi?
Documents mimi hakuna, mimi sijui, sina.
Huyu dem ndiye ako na hizo vitu. Wewe ndio ulipewa hizo vitu.
documents gani? After mmetutesa mnataanza kutusumbua mambo na document.
Sina hizo documents.
Tulikutesa wapi? Tulikutesa wapi?
Si mnataka kutuua wewe na pastor.
Uwawa nini?
Hey. Huyo pastor si ndiye amekusaidia.
Unajua kule unataka uliwe.
Unisaidie na
Uliza Mary.
Ah, we nyamaza.
mnaweza fanya mtu.
Umelala hiyo siku zote kwa nyumba, saa hii
Nime
Amemsaidia.
sasa ndio umeinuka umeanza umetaka kujua unauliwa.
Si ndio ni juu ya pastor, si ni juu ya pastor, si ndio?
Amemsaidia juu yeye ndiye alimweka in that situation.
Pasta mgani ule mwenye amekusaidia hivi vyote?
Yeye ndiye aliniweka kwa hiyo situation, sasa ilibidi yeye ndiye anitoe kwa hiyo situation sasa.
Jayden.
Mimi sijaona watu wajinga kama huyu jamaa.
Hakuna ujinga,
Wewe you are a
Kabisa.
hakuna
stupid man indeed.
Na huyu bibi yake ama sijui ndio mwanamke wake huyu.
venye mnaweza ua mtu hivyo ndo mtafanya tu. Mwache.
Mwanamke pia wewe usimuite mwanamke,
Mwache, mwache.
Na mwenye hataki
Mwache
mimi ndio bibi.
kuongea.
Huyu ndiye anajua penye hizo
Unaona tu vile ako na kiburi.
Nini?
property ziko. Mary wewe.
Huyu mama yake na huyu
Ah, wewe
Mary.
Ona, kaa hivi, kaa chini.
msichana ndiye anajua mambo na alifanya huyu brother yangu.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kuja kama. Kaa pale. Kaa pale.
Jayden,
Wacha niwaonyeshe kitu rahisi hivi.